Kwa jina Fadhili Juma Fadhili Mkulungo, ni mzee maarufu wa Saadani na ni mzaliwa Saadani. Majengo ya Wajerumani yamejengwa kwa niaba ya hifadhi ya kwao kwanza, alafu na kwa ajili ya askari wanaoletesha matatizo Waarabu kuja kuchukua watu ama watumwa. Wao walikuwa na kero kubwa la unyanyasaji wa kuchukua watumwa. Kwa hiyo wao ndo wamekuja kuondosha utumwa wa Jerumani. Walikuwa wanachukua watu Waarabu wanawapakia katika vyombo, jahazi, mashua, kama boti, wanakwenda nao Zanzibar kuelekea huko Arabuni, lakini kwa kupitia njia ya hapa. Wajerumani wameona hali hii ni hali mbaya, wakaja kuondoa utumwa. Vile vile Saadani jina lake kwanza lilikuwa ni linaitwa Utondwe, ni mwambao wa Utondwe. Lakini baada ya muda kulikuwa na wakulima wanakuja kuuza vyakula, wengine wanakuja kubadilisha kwa baniani. Baniani huyo anabadilisha vyakula kwa ajili ya kuchukua yeye vyakula vile kwa kuuza, kuwauzia hapa wanakijiji, na wao wanachukua Marekani zile nguo, aina nguo zozote Marekani, kama ni vitenge au kaniki, maana zamani kaniki ndio ilikuwa sana ndio vitenge vyao. Basi wale wakulima muda wa jioni umeshafikia, wanataka kujua muda wao kwa saa ngapi sasa hivi. Wakamuuliza baniani, baniani sasa hivi saa ngapi? Baniani yule akasema kwamba saa dani, saa iko dani, yani saa dani. Yani wende wenyewe wakatizame saa wapate kujua ule muda wa kuweza kurudi au kutokurudi kwa hali ya jioni kufika katika maeneo yao, kutokana na hali ya urefu wa umbali wa maeneo walikotoka. Kuanzia hapo sasa wale pamoja na wenyeji imekuwa kama utani, wanawatania kwa saa iko dani, saa iko dani, ndio likashika jina maarufu Saadani. Haya, nyuma yangu mnauona kuna mti. Mti huo tunaita mbuyu kinyonga. Mbuyu huo ulikuwa unanyongewa watu wa jeuri au watu wenye makosa. Mbuyu huo Wajerumani, wakati kama watu wamekosana, wamekwenda kule, likaonekana kosa hili ni kubwa, halina uwezekano, basi anakuja hapa ananyongwa huyo mtu mwenye makosa. Vile vile kama kuna makosa yaliyokuwa yapo ya wastani ya kuweza kuadhibiwa, anapigwa, anaambiwa 25, yani fimbo 25 ya nguvu ya kwenda na ya kurudi. Ina maana 25 kwa 50 hizo. Hiyo ndio adhabu. Basi wakatoka hapo watu wanakuwa wamemalizana. Na zamani wazee wa zamani na Wajerumani walivyo, ukenda kushtakia jambo fulani, labda yule mtoto kanitukana, basi mzee hasemi uongo. Itabidi wanachukua jukumu lile na wanalifanyia kazi, na itabidi wewe utaadhibiwa. Ikawa ndio kakuongopea, hiyo ni siri yake tena yule mzee. Nadhani hapo.
Ni watu gani sasa ambao wenye makosa yapi ambao walikuwa wanaletwa kunyongwa hapa?
Aha. Wanaoletwa hapa kunyongwa, aidha anaweza kuwa kamuua mwenzie, kamchoma kisu, meua mwenzie, sasa na yeye auliwe, ndio anakuja kunyongwa hapa.
Na mtu kabisa anatoa hukumu anakubalika kabisa, watu wanatii.
Sasa sikamuua mwenzie.
Yaani nani alikuwa na hukumu mpaka anahukumiwa kwenda kunyongwa? Nani anaamua?
Ni Mjerumani mwenyewe, Wajerumani, watu wa Wajerumani, na hawapingiki. Na vile kwa sababu wale wamekuja kutoa ule tuseme ubaya wa watumwa, waliobaki raia wanaridhika, maanake wanaona kuwa wanakwenda tu sawa, kwa sababu walikuwa wanahangaishwa watu.